Katika eneo hili lazima tuwe na wokovu unaozigusa mbingu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na wokovu usiozigusa mbingu, tambua kwamba huo wokovu hauwezi kukusaidia kitu chochote, na ndio wokovu ambao sasa upo. Watu wako makanisani, lakini wokovu wao hauzigusi mbingu. Yaani wokovu tu wa bla, ni wokovu tu wa bla, wa kuimbaimba, wa kurukaruka, wa kufanya nini, wa kufanya nini, wa kufanya nini. Lakini ule wokovu, tunapaswa kuwa na wokovu ambao unazigusa mbingu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wokovu unaozigusa mbingu, huo ndio wokovu ambao ni msaada kwetu. Yakobo wakati amelala anaonyeshwa zile ngazi zimezigusa mbingu na malaika wanashuka kwenye zile ngazi, wanashuka zile ngazi. Tambua kwamba yeye amelala kwenye pori, mahali ambapo hamna nyumba, mahali ambapo hamna ulinzi, yeye yuko pale. Huenda hata wanyama wamefika mahali pale wakamwambia, lakini Yakobo anaonyeshwa amewekewa ngazi ambazo zimefika mpaka ncha zake zimefika mbingu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utoaji wetu, tunapaswa kuwa na utoaji unaozigusa mbingu, na huo utoaji ndio wenye baraka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni utoaji wenye baraka, na utoaji wenye baraka ni ule unaofuata kanuni za Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua niwaambie kitu. Mimi nimekuwa mwangalizi sijui mwaka wa 10 na ngapi, sijui 15, 10 na ngapi, nahudumia makanisa mengi, lakini kitu kinachoharibu, kinachofanya watu hata warudi nyuma ni pale wokovu wetu unapokosa kuzigusa mbingu. Tunakosa msaada kutoka kwa Mungu. Ni pale utoaji wetu unapokosa kuzigusa mbingu, ndipo tunakosa kufanikiwa kama inavyotakiwa ama kama Mungu alivyokusudia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha mengine ambayo tunayapitia tusingeyapitia kama wokovu wetu ulikuwa unaigusa, kama wokovu wetu unazigusa mbingu, kama hata utoaji wetu unazigusa mbingu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeona yaani mtu anakuja kumshukuru Mungu, alishaelewa kwamba shukrani atakula nani? Atakula mchungaji. Anakuja hapa, jamani, mimi wazee wa kanisa, mimi kwetu kanuni huwa wanawaambia wazee wa kanisa kwamba Jumapili ninaomba kanisa wanisindikize, nitakuwa na sadaka ya shukrani. Anakuja ameipangia kwamba atanunua ngoma. Akifika mahali hapa anasema, Bwana Yesu asifiwe jamani, namshukuru Mungu, sijui nilikuwa naumwa, sijui nilikuwa na mimba, sijui nilikuwa na nini, sijui nilikuwa na safiri. Akasema vyovyote vile, Bwana amenitendea, Bwana amenisaidia, maneno mengi. Sema sasa nina shukrani yangu, nimemwambia Bwana hapa nilete shukrani yangu nikamnunulie ngoma. Sasa wewe, yaani unaona Mungu ni mjinga. Yaani maana yake huyo mtu anafikiria, yaani anamfanya Mungu kuwa muongo au kuwa mjinga kusema ile shukrani yale mchungaji. Ndio? Anaona Mungu alichokisema akifai. Ndio maana anazungumza, anasema hivi, utoaji wako lazima uziguse mbingu. Utoaji wa namna hiyo ulio kinyume na matakwa ya Mungu, ulio kinyume na mapenzi ya Mungu, huo utoaji hauigusi mbingu. Hata Wa